Wateja walianza kunizonga kiasi cha kuniambia tutakuposti mitandaoni, lazima tukuposti mitandaoni. Lakini wateja wakawa wamekuja moto sana. Nikawaambia by that moment nilikuwa agent, walinihire.
Mr. Thom, wewe ni expert wa ardhi kwa muda mrefu na umekuwa ukisolve sana migogoro ya watu na kutatua changamoto nyingi sana za ardhi, aidha kwa shuhuda za watu tunaowafahamu au kwa kusikia au kwa kuona pia ukiandika vitu mbalimbali. Lakini sijawahi kuuliza hili swali. Wewe katika hii journey yako ya ardhi ushawahi kukutana na hizi changamoto au mikiki mikiki ya hii migogoro ambayo ili ukasema yes, huu wenyewe huu?
Kwa asili migogoro ya ardhi nchini Tanzania, kama ni mtu ambaye unashiriki kwenye namna moja au nyingine kwenye ardhi, hauwezi kuiepuka kwa 100%. Pamoja na kuwa nimekuwa nikisaidia watu, nikiwafundisha watu kwenye namna wasiweze kutapeliwa, kubomolewa au kupata migogoro ya ardhi. Lakini pia pamoja na kuwa nimekuwa expert kwa muda mrefu au nikijihusisha na biashara hii kwa muda mrefu, lakini ni ukweli kwamba nimekutana na mikasa kadhaa kwenye maisha yangu ya biashara ya ardhi, lakini kwenye sekta ardhi kwa ujumla. Ni vitu ambavyo ni mara chache kwa sababu mimi ninauelewa wa masuala ya ardhi, lakini nimekutana navyo ambavyo mimi mwenyewe nikikaa nasema see balaa. Kuna kisa kimoja nakumbuka Bagamoyo. Unajua mimi nimesomea masuala ya ardhi. Nimesoma pale bachelor chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya upima ardhi. Kwa mtu anayefahamu ardhi anafahamu ni kwa namna gani mpima ardhi anakuwa anaijua ardhi. Ukizungumzia wataalamu wa sekta ardhi wanaoijua ardhi, ni lazima umtaje mpima ardhi, kwa sababu mpima ardhi ndo mtu ambaye anaijua ardhi vizuri kabisa. Lakini pia nikapata neema ya kwanza masters ya usimamizi, I mean utawala katika ardhi. Kwa maana ya kwamba land administration pale chuo kikuu cha ardhi. Kwa hiyo pia nikasomea uwakala wa milki kwa maana ya udalali tunaita, pale mjini Dubai, Falme za Kiarabu, kwenye chuo kinaitwa Innovative Institute. Kwa hiyo ardhi naifahamu kwenye nyanja zake zote, lakini pamoja na kuijua hivyo hainiondolei kwamba sikutani na changamoto kwenye sekta ya ardhi, ila sipati madhara sana kwa sababu na uelewa mpana wa masuala ya ardhi, kwa sababu nafahamu kuanzia kwenye upimaji, sera, sheria na namna ya kufanya biashara kwenye real estate. Kwa hiyo ni expert kwenye ukanda huo. Na bahati nzuri nimepata neema ya kwanza kuingia kwenye biashara hii nikiwa kijana mdogo, nikiwa university kabisa, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. You can imagine, na nimekuja Dar es Salaam kusoma for the first time, lakini nimeingia kwenye biashara moja kwa moja. Kwa hiyo wakati naanza biashara kama dalali wa mtaani, nilipata kuaminika sana kwa sababu hii biashara ya real estate mimi kwangu naifanya kama huduma, tofauti na watu wengi wanafanya kama biashara. Unajua ardhi huwezi kuifanyia kama biashara, unatakiwa uifanye kama huduma. Ukifanya kama huduma, kwanza utakuwa unaipenda hii kazi. Sasa nikiwa nafanya kama dalali, kampuni nyingi zilikuwa zinaniomba niwe sehemu ya wafanyakazi wao. Na nilikuwa nagoma kwa sababu nilikuwa naona ambavyo wao wengi wako business oriented, mimi nafanya kama huduma. Sasa sikumbuki mwaka gani ile ilikuwa, nilipata kazi ya kampuni moja ambayo inaaminika sana, wakaniomba niwe kama wakala wao, na walikuwa na mradi pale Mapinga, amini Zinga. Kwa hiyo pale Zinga bana walinipa mradi wa viwanja kama 200, niwasaidie kuwatangazia. Kweli nikafanya ile kazi kuwatangazia, na walipata wateja wengi sana kwa sababu nilikuwa nimejiestablish vizuri kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram vizuri sana, na nilikuwa najiita dalali msomi. Nilivyopata wale wateja, tukauza ule mradi. Bahati nzuri maisha yakaenda, mwaka wa kwanza ukaisha. Baadaye ikaja kujulikana kwamba lile eneo bwana ni eneo liko kwenye mpango wa uzalishaji na uwekezaji maalum chini ya EPZA.
Sasa kwenye ule mpango, ile eneo ambalo ile kampuni ilikuwa inauza ilikuwa ni eneo la mradi kwa ajili ya airport. Sasa baada ya kuwauzia wateja na kuwapeleka wateja, walikuwa wanatakiwa waanze kupata hati miliki. Ikashindikana kupata hati miliki, ikashindikana kupima lile eneo kwa sababu walikuwa wametengeneza ramani ambazo mteja alikuwa unaambia pamepimwa, lakini mteja hajui, hawezi kutambua kuthibitisha kwamba ile eneo limepimwa au halijapimwa kwa sababu ameonyeshwa na ramani. Kwa baada ya kuwauzia ikawa wanaanza kusumbua hati. Kwa hiyo sasa wakaacha kuisumbua ile kampuni, wakaanza kunisumbua mimi personal. Tunataka hati, wewe ndio umetuletea pale. Hey, hey. Ikawa zongo sana. Sasa unajua nilikuwa kijana mdogo. Yani kwamba hii kampuni kwamba imenipeleka hivi, mbona hii ni kampuni kubwa, kwa nini nifanye hivi? Baadaye nikaanza kufuatilia. Kuja kufuatilia nikaja kugundua ni kweli ile eneo walinunua, lakini lilikuwa lipo kwenye mpango maalum wa serikali kwa ajili ya bandari. Ule mpango wa bandari Bagamoyo. Kwa hiyo na shughuli zozote za kiupimaji, kumilikisha, kwa maana kupata hati miliki, zilikuwa zimezuiliwa. Ule ni mkasa mmoja mkubwa ambao siwezi kuusahau. Wateja walianza kunizonga kiasi cha kuniambia tutakuposti mitandaoni, lazima tukuposti mitandaoni. Lakini tangu naingia kwenye biashara, principle yangu ni kwamba vyovyote vile nitakuwa upande wa mteja. Kwa hiyo lazima ni upande wa mteja kwa ajili ya kushusha ile pressure yake. Kwa hiyo wateja wakawa wamekuja moto sana. Nikawaambia by that moment nilikuwa agent, walinihire kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupush kwa sababu ya trust yangu kwenye jamii. Lakini nishaachana nao muda mrefu sana. Lakini kwa sababu nyinyi mimi ndo niliwapeleka pale, siwezi kuwaacha. Kabla sijaanza kudeal na hii kampuni, ngoja nianze na nyinyi kwa sababu kampuni yangu pia sasa hivi ni kubwa. Na option mbili, kuwarudishia fedha au kuwabadilishia eneo. Na Mungu amenijaliaga kupataga wateja waelewa sana. Hata situation iwe mbaya kiasi gani, wateja huwa wananielewa. Ni moja ya vitu huwa namshukuru sana Mungu. Wateja karibia asilimia kubwa wakasema unatubadilishia basi, utatupeleka wapi? Tayari nilikuwa na mradi mkubwa pale Kigamboni Kimbiji. Kwa nilichofanya ni kuambia na Kigamboni Kimbiji. Walio wengi walifurahia sana. Kwamba okay, basi itakuwa idea nzuri. Kwa nilipata wateja 10 tu ambao walitaka warudishiwe fedha, ambao namshukuru Mungu nilimanage kuwarudishia. Lakini hawa wateja wengi niliwapeleka Kigamboni Kimbiji. Na wakafurahia, wakapata na hati. The rest ikawa history. Mpaka leo wananirecommend, mpaka leo wananiletea wateja. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naweza nikawa nilipata hasara kwenye biashara ambayo sio yangu, lakini ilinifungulia milango mingi sana ya baraka, kwa sababu niliwahandle vizuri, biashara ikaenda vizuri sana. Hiyo ni moja ya situation ambayo nikiikumbukaga ilinitetemesha sana. Alafu kumbuka nilikuwa niko university, you can imagine. Niko university. Kwa hiyo naingia kwenye mtihani wa UE mimi na stress za wateja. Unadaiwa millions of money. Alafu naingia kwenye UE. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya moment ambazo nikizikumbukaga waga zinanifurahisha sana. Lakini moment nyingine.